Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amesema wananchi wa kaunti ya Bungoma wajitolee na kufanya maamuzi bora wakati wa kuwachagua viongozi wao. Akizungumza kwenye soko la Tulienge, eneo bunge la Sirisia, Barasa amewataka wananchi kupendana na kuwa makini kwa wagombeaji wa nyadhifa za uongozi kabla ya kufanya uamuzi na kuwahimiza kumuunga mkono Rais William Ruto kuhudumu kwa muhula wa pili.
Tupendane tu na tusonge mbele. Wananchi hawa wako na akili ya kwamba wewe usione mama ambaye hana kitambaa kwa kichwa, mama ambaye anatembea na slippers, mama ambaye anauza nyanya kwa soko, mama ambaye anauza miwa, ukamdharau ukafikiria hana akili ya kupiga msasa wala ambao wanataka kwa gavana ya Bungoma na ajichagulie. Nyinyi wengi hapa ni mahasla ya kuhangaika mkitafutia familia yenu. Usipouza miwa, ndizi ama njugu, watoto wakuli. So wale wenye wanasema ati rais yetu William Ruto hajafanya kazi, hao ndio wenye kulala. Sisi kila mahali tumesema William Ruto apewe nafasi nyingine akuwe rais wa nchi ya Kenya.
Kwa upande wao wahudumu wa bodaboda wakisema hawatakubali kupelekwa njia isiyofaa, huku Dan Bera akimtaka mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ambaye yuko kwenye mchakato wa kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Bungoma kwenye uchaguzi mkuu ujao kusikiliza matakwa ya wananchi.
Bodaboda tusiweze kupelekwa kwa njia ambayo haistahili.
Kwa hivyo mimi nakuomba hawa mama ambao wamekuja hapa, hawa wazee ambao wamekanyaga mguu kutoka Malakisi wamekuja hapa Bishop, heri ukatae kusikiza Dan Bora na usikize wananchi.